Sana kwenye Spotlight hapa bana, unapata zile infotainment zote kutoka ndani na nje ya Bongo Tanzania, yani stori zote za mastaa wa hapa Bongo na wa nje unakuwa unazipata hapa hapa kwenye Spotlight, na ninayekusogezea bana sio mwingine Winnie hapa, Winnie Mari Peace ya Kaskazini. Tukianzia Mamtoni bana, unaambiwa Drake ameonyesha kutokuwa tayari kuwasilisha albamu yake ya Iceman kwenye tuzo za Grammy 2027. Kwa mujibu wa kurasa wa No Jump Instagram pamoja na taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba rapper Drake anadaiwa kutokuwa tayari kuwasilisha albamu yake mpya ya Iceman kwenye tuzo za Recording Academy Grammy 2027, licha ya taasisi hiyo pamoja na kampuni ya Universal Music Group kumfata kwa ajili ya mchakato wa uwasilishaji wa kazi zake. Taarifa hizi zinaeleza kuwa uongozi wa UMG unajaribu kumshawishi Drake kuwasilisha albamu zake zote tatu ambazo ni Iceman, Habibti na Maid of Honor kwa ajili ya kuwania tuzo hizo kubwa za muziki duniani. Hata hivyo, vyanzo vya karibu na msanii huyo vinadai kuwa Drake bado hana imani na mfumo wa Grammys kutokana na historia yake ya kutofautiana na tuzo hizo kwa miaka kadhaa iliyopita. Inadaiwa kuwa msanii huyo ameonyesha kutoridhishwa na hatua za lebo yake na hata ametishia kuchukua hatua za kisheria dhidi ya UMG iwapo watawasilisha albamu hizo bila ridhaa yake rasmi, huku mashabiki wengi wakihusisha mvutano huo na uhusiano wa kuendelea kuwa na wasiwasi kati ya Drake na UMG katika miezi ya hivi karibuni. Katika moja ya nyimbo kwenye albamu ya Iceman, Drake mwenyewe alidokeza bana kutokuwa na mpango wa kushiriki Grammys baada ya kurap maneno yanayoeleza kuwa hatawasilisha albamu hiyo kwa sababu anaamini hawataipa nafasi stahiki. Kauli hiyo imeongeza uzito wa taarifa zinazoeleza kuwa rapa huyo hana tena hamasa ya kushiriki katika tuzo hizo. Sasa ni kwa muda mrefu sana msanii Drake amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakikosoa Grammy hadharani licha ya kuwa anashiriki tuzo hizo na kushinda mara nyingi sana.